Uongozi, Rais William Ruto, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, bado anakabiliwa na changamoto za kiusalama. Kiungo hiki muhimu kikisalia shwari maeneo mengine, lakini donda sugu katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, kaskazini mashariki na Lamu huko eneo la Pwani. Hassan Mugambi anaangazia safari ya serikali hii kukabili ugaidi, ujambazi na itikadi za kidini.
I, William Samoei Ruto.
Baada ya kukabidhiwa hatamu kuwa rais wa tano wa Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi, hotuba ya Rais William Ruto mwaka mmoja uliopita ulisheheni ahadi kochokocho kwa Wakenya. Miongoni mwa ahadi hizi ni pamoja na kukabili utovu wa usalama nchini, tishio kubwa zaidi za usalama zikitajwa kama ugaidi, ujambazi, pombe haramu, itikadi kali za kidini miongoni mwa mengine. Wizara muhimu ya usalama ikikabidhiwa Profesa Kithure Kindiki, mbali na matarajio ya wengi. Wizara ambayo ameishikilia kiasi cha kutajwa kuwa waziri bora zaidi humu nchini kwa utendakazi. Kwa upande wake, idara ya ulinzi ikikabidhiwa Aden Barre Duale, ambaye sasa ametwikwa jukumu la kulinda taifa hili kutokana na mashambulizi yanayotoka nje ya nchi. Kwa pamoja, wawili hao sasa wanakabili utovu wa usalama katika kaunti sita za kaskazini mwa bonde la Ufa, eneo lililokuwa limehangaishwa na majambazi. Mnamo mwezi Februari mwaka huu, operesheni ya pamoja ya maafisa wa polisi na wanajeshi wa KDF ikazinduliwa katika kaunti sita za bonde la Ufa. Muda huu wote usalama ukiimarika kiasi kikubwa.
Sisi watu kama wa Baringo South tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunasumbuliwa na maneno ya insecurity, lakini since aingie kwenye kiti at least kumetulia.
Watu siku ile walikuwa walali nyumbani, ng'ombe walali nyumbani, watu walikuwa watembei kwenda Noskuro, kwenda Mugutani, kwenda Rukusu, lakini kufikia sasa at least watu wameanza kutembea.
Kama njia mojawapo ya kunyamazisha bunduki za majambazi, Waziri Kindiki alizindua ujenzi wa kambi za maafisa wa usalama katika maeneo mbalimbali ya bonde la Ufa, wenzao wa kijeshi pia wakijiandaa kuhamia maeneo hayo.
These counties, more so West Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet, and Turkana and Samburu, we now have more other training bases. So we're building more bases so that we make use of those harsh terrains to also build the training capability of our forces. Before, they used to go there, do the training, and then come back to either Eldoret RTS or to Lanet, our Kenya Military Academy, for our premier officers. So now we want to train them and they stay in those bases.
Kitengo cha uhandisi cha KDF kikihusishwa katika kurejesha hadhi ya miundo msingi ya shule mbalimbali katika maeneo ya Kapedo kwenye mpaka ya Baringo na Turkana, pamoja na shule nyingine 26 katika kaunti hizo.
4 months ago, the numbers were, a whole secondary school had about 40 students. Today, they are over 300, 400, and we want to increase the number to 1,000. So we are building, we are renovating, we are building new dining rooms, we are building new sanitation blocks, we are building classes in all these 23 education facilities. Some of them, we want to turn them into boarding schools.
Kwa mujibu wa Kindiki na Duale, hilo litasaidia kuhakikisha kuwa maeneo haya hayaachwi nyuma kimaendeleo. Katika eneo zima la kaskazini mashariki mwa taifa hili, Kindiki na Duale walifanya ziara nyingi na sasa wanahakikisha kuwa jamii zinahusishwa.
That any war against terrorists, you will not succeed unless you bring on board community collaborations.
Katika maeneo ya Lamu ambapo wapiganaji wa Al-Shabaab wamekuwa wakihangaisha Wakenya, operesheni ya pamoja ya polisi na wanajeshi imetumika pakubwa katika kutibua mashambulizi. Hata hivyo, kuna baadhi ya mashambulizi ambayo hupenyeza na kusababisha maafa. Sasa Kindiki na Duale wakipendekeza ujenzi wa barabara za usalama na mpaka kati ya msitu wa Boni na vijiji vinavyoishi watu.
Mwaka huu pia umeshuhudia itikadi kali za kidini, kiongozi wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie akisababisha vifo vya zaidi ya waumini 400 waliolazimishwa kufunga pasi na chochote cha kula wala kunywa hadi wakate roho. Kindiki sasa akipendekeza kupigwa msasa kwa makundi yote ya kidini ili kuepukana na mafunzo ya itikadi kali. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.
Tukiwa bado tunaendelea na msururu wa taarifa hizo ni kwamba